Hello. Halo, habari yako?
Nzuri.
Nzula na Hukumu, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha.
Aha.
Umeshindaje mami?
Nimeshinda poa.
Umeshinda poa. Hebu changamka kidogo jamani, tupo ndani ya Sizikwi Nayo siku ya leo na zamu ni zamu yako mami, eh?
Uweze kuzungumza, tumekupatia nafasi takriban dakika 10 na uweze kuongea, ufungue moyo wako na unaweza kubana jina lako na jina la watu ambao wanahusika katika stori yako
Na pia unakotoka, eh?
Sawa.
Aya.
Mwanzo siku yako imekuwa poa?
Eh?
Siku yako imekuwa poa?
Hapana.
Ah, siku yako haijakuwa poa.
Haijakuwa poa.
What is it, mami?
Shida ni nini mami?
Ake, nimeanguka hapa kwa
Yes.
Nimeteleza kwa simu.
Umeteleza?
Mm.
Ah, pole pole mami, pole, jamani, pole pole mami.
Pole, pole.
Quick recovery, eh?
Kwenye Sizikwi Nayo ulitutumia ujumbe ukasema ungependa kufunguka, kuna jambo ambalo linakuumiza moyo.
Eh.
Shida ni nini mami?
So ilikuwa last year. Nilikuwa form 4 last year.
Mami, mwanzo naomba uchangamke kidogo, naomba uongee kwa sauti kwa sababu bila kufanya hivyo hatukupati vizuri, eh?
Hatukusikii vizuri.
Okay, sawa.
Naomba
Ilikuwa last year 2023.
Last year 2023.
Yeah, nilikuwa form 4.
Ulikuwa form 4.
Eh, na huyu beshte yangu ni mkubwa. Ako 32 years old.
O, rafiki yako huyu ni mtu mzima yuko 32.
Eh,
Rafiki yako wa kike ama wa kiume?
Wa kike.
Wa kike.
So nilikuwa hiyo time nilikuwa shule tukipatana na huyu baba wake, bwana wake.
Mami,
Mm?
unaweza tulia mahali na uongee vizuri bila kukatika katika, kwa sababu unakatika, unapatikana, unatoweka kidogo. Unaweza ukatulia sehemu ukazungumza vizuri. Tupo ndani ya Sizikwi Nayo tafadhali, na zamu ni yako leo.
Sawa, acha nitulie kiasi.
Yeah, naomba ukae sehemu pametulia na uongee kwa kutiririka tafadhali, eh?
Sawa.
Unasema umefanya form 4 last year.
Eh, nimefanya form 4.
Sasa hivi tunavyozungumza uko na miaka mingapi?
Niko 19 years old.
Uko 19 years old.
Sasa hivi uko 19 years, eh?
Eh, sasa niko 19.
Kwa hivyo unasema kwamba kuna rafiki yako ambaye ni mwanamke ako na umri wa miaka 32, sio?
Eh.
Na huyu mwanamke ambaye ni rafiki yako, wewe ulikuwa unatembea na mume wake.
Yep.
Mume wake alikuwa mbaba wako.
Eh, alikuwa mbaba.
Na alianza kuwa mbaba wako wakati gani? Wakati bado uko secondary ama ameanza kuwa mbaba wako wakati umemaliza shule, umemaliza form 4?
Kama bado niko shule.
Alikuwa mbaba wako ukiwa bado uko shule?
Eh.
Ulikuwa form, wakati unaanza kuingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume, wewe ulikuwa form?
Nilikuwa form 4. Tulianza form 4. Tulianza mwaka ikianza hapo Disemba.
Ulianza last year na yeye December?
Eh.
And let me ask, how comes that wewe ni msichana wa miaka 19 lakini uko na urafiki wa mtu ambaye ako na miaka 32?
19,
Ilikuwaje mpaka mkawa marafiki na mtu ambaye amekuzidi umri kiasi hiki?
Anaishi plot ya babangu.
O, anaishi kwa plot ya babako?
Eh. Sasa hapo ndio tulipata kuwa marafiki.
Na mami, wewe uko na baba na mama, wazazi wako watu wawili wapo?
Wako.
Mama yupo, baba yupo?
Eh, lakini walitengana, wanaishi sehemu different.
Oh.
Wewe unaishi na nani kati ya wazazi wawili? Nani ambaye unaishi naye?
Nilikuwa naishi na babangu.
Ulikuwa unaishi na baba, sasa hivi unaishi na nani?
Sasa hivi niko na mamangu.
Unaishi na mama. Sasa nataka turudi hapa kwa mbaba, eh? Huyu mwanamke anaishi kwa ploti ya babako na kupitia hiyo mkajuana na mkawa marafiki, sio?
Eh.
Lakini mume wake unatembea naye. Yeye akiwa ako 32, mume wake ako na miaka mingapi? Huyo mbaba huyo.
Sijui, ni mkubwa sana.
Ha?
Ako 50 and above.
Ako miaka 50 na.
Wa? Na ukisema ni mbaba wake, does it mean that hawajaoana, they just have a relationship? Yeye pia ni sponsor wake?
Eh.
O si bwanake, yeye ni boyfriend kwake.
Ni boyfriend juu hata hawaoni kwetu.
Oh, haishi pamoja, eh?
Eh, hawaishi pamoja.
Sasa ilikuwaje ukajipata uko na mahusiano na boyfriend ya rafiki yako?
Mbaba, mtu ambaye ako na umri wa miaka 50 na
Mtu ambaye anatoshana na umri wa babako.
Wewe ukiwa na miaka 18.
Okay, so huyu baba ni neighbor ya babangu. Ako na plot yake kando ya plot yetu.
Yani this is your neighbor. The mbaba is your neighbor.
Eh, anaishi the other plot.
Na The other plot. Na yeye bado pia ni sponsor wa msichana ambaye anakaa kwenye compound yenu.
Eh.
Na huyu huyu mbaba pia ndo umekuwa naye mahusiano ya kimwili kuanzia ukiwa form 4.
Eh.
Alikushawishi vipi mpaka ukakubali kuwa naye kwenye mahusiano?
Alikuwa na like unajua mtu akiwa kama hajakomaa sana kiakili, unadanganywa sana vitu mingi.
As in alikudanganya, kuna kitu alikupa, kuna kitu alikuahidi?
Eh, alikuwa ananiahidi vitu mingi sana lakini hajawahi timiza hata moja.
Alikuwa anakuahidi vitu vingi lakini hajawahi timiza hata kimoja.
Yeah.
Baadhi ya vitu alivyokuahidi ni kama gani?
Ni kama nini?
Sijui ati a trip to Dubai, a new phone. Vitu nilikuwa natumia ilikuwa
Oh. Alikupromise atakupatia a new phone
Yeah.
na atakupeleka Dubai.
Na we kuna matamanio sana ya kwenda Dubai, eh?
Sasa sijui ni nini ilifanya niambie basi. Hakuna hata moja ishaitimiza.
Na in exchange for Dubai and a brand new phone you were to sleep with him. Na you slept with him.
Actually sikujua nitalala naye. Sikujua.
Yeah, but ulilala naye.
Nilijipata.
Ulijipata. What do you mean ulijipata? Did he force you? Did he drag you?
Okay. Okay, tulienda party.
Mlienda party, eh?
Aha. Akanunua pombe.
Akanunua pombe.
Eh, but mi sikuwa natumia pombe. Nilitumia guarana.
Guarana ni pombe.
Wewe ulipiga zako guarana kadhaa.
Kwa sasa mimi nikajisahau.
Ukajisahau. Ulipoamka ukapata nini?
Mimi nilijipata kwa room.
Ulijipata kwa room.
Eh, alafu unajua sikuwa nimeshalala na mtu yoyote.
Ulikuwa hujalala na mtu yoyote kabla yeye?
Eh, nilikuwa bado
Kwa hivyo yeye ndiye amevunja ubikira wako.
Yeah.
Wow, I'm so sorry, mami.
Oh.
So he took advantage of you?
Eh, nikiwa mdogo.
And after that mliendelea na mahusiano yenu ya kimwili?
Tuliendelea, aliapologize.
Ali apologize mkaendelea.
Sasa hii nyingine ambayo mliendelea sasa mulifanya ukiwa sober, sio?
Ah, sijawahi nikiwa sober. Sijui.
Lazima Kupe kinywaji alafu ndio mnafanya mapenzi na yeye.
Sijawahi. Hapana, mimi ndo nataka ndio nifanye mapenzi naye.
Wewe ndio
Wewe ndo unataka.
Mimi ndo nataka, lakini mwanzo si nilikuwa nataka, yeye ndiye alinilazimisha.
Now let me ask, kwa message yako umetuma SMS ukasema umekuwa na mahusiano ya kimwili na wanaume wawili wazee. Who is the other gentleman?
Huu wa pili ni nani, mami?
Ni rafiki yake, rafiki wote na baba.
Huyu wa pili ni sasa ni rafiki wa mbaba.
We.
Yeye ako na miaka mingapi, mami?
Sasa yeye ni mkubwa kwa huyu.
Yeye anamzidi huyu ambaye ako na umri wa miaka 50 na anamzidi umri.
Eh.
Ana miaka mingapi labda?
Sijui, sijai kuuliza, sijui.
Na ilikuwaje kwamba ukajipata katika mahusiano na huyu mzee mwingine sasa?
Yeye uliingia naye vipi kwenye mahusiano, mami?
Sasa huyu mwenye tulianzana naye nikiwa high school. Alikuwa akipromise kitu atimizi ahadi.
Oh, yeye alikuwa na kupromise the heaven on earth na atimizi.
Na atimiza, atatimiza baadaye after nimeshalazimika. Lakini sasa huyu yeah, hata kama hujaitisha anakupatia. Sasa ndio maana nilimpiga.
Oh. Huyu alikuwa ukitaka anakupa tu.
Hata kama sitaki bado
So let me ask, you've been sleeping with both men at the same time?
Do they have families? Wako na wake na watoto?
Huyu mi sijui sasa huyu wa rafiki yangu kama uko naye.
Na huyu neighbor wenu ambaye ndio mbaba wa rafiki yako ako na familia?
Hana.
Hana. Na umekuwa ukitumia kinga?
Eh.
Lakini huyu mwenye alikulewesha ndiye akalala na wewe mami, kinga ilitumika vipi? Hapa si ni kama hakukutumika kinga mami?
It was like a date rape.
Sijui sina mimba na sina, niliendanga nikapima sina ugonjwa.
Sasa mami, hawa wazee ni watu wanaelekea kwa wazee ya miaka 50 na mwingine anaelekea 60, wewe uko 19 years. Huyu mwingine ambao unasema kwamba alikuwa anakupa hata kama utaki, ni kitu gani cha thamani zaidi ambacho amewahi kukupea ambako ukahisi kwamba huyu sasa itabidi nimelala naye? Ni kitu gani alikupa cha thamani zaidi mami?
Chenye alinipea. Alinipea vitu vingi sasa.
Kama nini?
Kama
Ni nini ambayo ilikuwa most valuable?
Yes, kitu ambacho wewe kwako ilikuwa ni kitu cha thamani zaidi, hata kama ni pesa, alikutumia pesa ngapi? Ile pesa kubwa zaidi amewahi kukutumia ni ngapi mami?
32,000.
32K.
Aliwahi kutumia 32K.
Hiyo tu ndio mingi ashainipea.
Na are you still sleeping with both of them? Hao wazee?
Tuliachana na mmoja after nilimpima niko na mimba, nione reaction yake.
Ulimwambia uko na mimba akareact?
Eh, akareact vibaya.
Oh, yule mwenye ni mgumu ama huyu mwenye kutoa?
Oh, mgumu.
Oh, mgumu. So leo ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi?
Nilikuwa nataka tu advice.
Advice, kwa sababu nimeona umesema ni kama huyu rafiki yako amejua kwamba umelala na mbaba wake na amekukasirikia.
Nataka ushauri, eh?
Aniongeleshe hadi.
Akuongeleshi.
Na mami nikuulize, babako ama mamako anajua kwamba kuna vitendo kama hivi unavifanya?
Hakuna hata mmoja anajua.
Hakuna hata mmoja anajua. Na kitu kingine, ili uanze kuingia katika mahusiano na wababa na umri wako mdogo, ulikuwa unakosa mahitaji yoyote kutoka kwa wazazi wako labda?
Hapana, ndo nakuambia.
Yeah.
Sijui huyu mtu ameniwekea nini kwa pombe. Juu hata niko na boyfriend lakini sina feeling.
Oh, kando na wababa pia kuna boyfriend uko naye?
Uko na boyfriend?
Niko naye lakini sina feeling. Hata.
Hauna hisia na yeye? Lakini uko na hisia na huyu mbaba ambaye anakutumia hela?
Sasa huyo ndo napenda zaidi kuliko huyu.
Oh, unampenda zaidi.
Akituma hela hivi mwili wako unachemka mami.
Una vibrate.
Eh.
Haya, tegea Radio Maisha, nadhani ushauri utaupata katika awamu ambayo inafuata, na pia sisi tutakupatia maoni yako,
Maoni yetu, eh?
Sawa.
Kila la heri.